Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako barabara kabisa, mambo ni mazuri. Nikukaribishe katika muda mchache kukupasha aliyojili viwanjani, tukiwa tuna mengi ya kukwambia mara baada ya mchezo wa Young African kutamatika. Mchezo huo uliibuka kwa Young African kupoteza kwa magoli 2. Hii leo sisi tuna taarifa kamili sababu za Yanga kupoteza mchezo huo, uelekeo wa Yanga ukoje katika ligi hiyo kubwa kabisa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja ya jambo ambalo limezua sitofahamu, taarifa ambazo tumezipokea muda huu, uongozi wa Young African ukithibitisha, uongozi wa Young African ukiweka wazi. Rais wa Young African, hapa namzungumzia mchapakazi Engineer Hersi Said amejiuzuru. Sababu za kiongozi huyo wa mpira wa Young African kujiuzuru tunaambiwa mara baada ya Yanga kucheza mchezo wake huko Nigeria na kupoteza kwa magoli 2, basi moja kwa moja rais huyo wa mpira ameamua kujiengua. Sababu iliyopelekea ni mwendelezo mbovu wa matokeo. Yeye anashushiwa ule mzigo wa lawama kwa 100% kabisa. Uongozi wa Yanga ukithibitisha kupitia msemaji wao Ali Shaban Kamwe akiweka wazi namna rais huyo wa Yanga ambaye ameamua kuandika barua ya wazi na kuwaaga wananchi wa Young African. Leo katika mitandao mingi ya kijamii ikiwa imeandika taarifa za Engineer Hersi kuvunja mkataba wake katika club ya Young African. Binafsi naweza nikasema ili ni pigo, tena pigo kubwa kweli kweli. Kiongozi shupavu na hodari kama Engineer Hersi kuacha moja kwa moja majukumu yake na kukaa mbali na club ya Yanga. Hili ni pigo kwa maana yeye ndiye alikuwa muhimili mkubwa wa klabu hiyo ya Young African. Nini kimepelekea mpaka yeye kuacha viatu hivyo? Tunaambiwa uongozi wa Yanga utaitisha kikao na kuzungumzia hali halisi ya yote yaliyojili, lakini kubwa tunaambiwa ni mwendelezo mbovu wa Young African katika michezo ya hivi karibuni. Kocha mkuu wa Young African naye hatiani ama yuko kikangoni kupoteza nafasi hiyo, kwa maana Young African michezo miwili tayari wameshapoteza ya kimataifa. Mambo sio mazuri, ama tunaweza tukasema jinamizi linaikumba club ya Young African. Uelekeo huo unaleta taswira mbaya kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huo ambao utachezwa nchini Tanzania ndio mchezo ambao utakwenda kuamua ama hatima ya Young African katika michuano ya kimataifa. Mimi niseme tu wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wanatakiwa kuungana katika kipindi hiki kigumu na kuona namna gani wanaweza kuliweka vizuri ili jambo, kwa maana hatima ya Young African kuelekea mchezo wa dhidi ya TP Mazembe ndiyo mchezo muhimu kweli kweli. Young African anatakiwa washinde walau wapate goli 4 katika mchezo huu ambao utachezwa nchini Tanzania, lakini migongano ikiwa inaendelea, kuna hatihati ya kupoteza nafasi nzuri. Basi wapinzani wao Simba Sports Club nao wakipoteza kwa magoli 2 dhidi ya goli 1 ambalo limefungwa na mchezaji kutoka Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Goli hilo lilofungwa katika dakika za mwanzo, moja ya goli bora kabisa kijana huyo ambaye amelifunga. Bahati haikuwa katika timu ya Tanzania. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mangala TV. Tuna mengi ya kukwambia hususa katika engo ya habari za kimichezo. Tuna vingi vya kukuelekeza kuhusu ligi ya mabingwa Barani Afrika. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mimi niseme wabillahi taufiki, assalamu alaikum, tutakutana kwa muda mwingine. Karibu Mangala TV, karibu channel ya kimichezo.